KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Napenda sasa kusisitiza hapa kwamba kwa mara nyingine wizara yetu imeamua kujivua gamba. Hatutaki watu watuone sisi kama watu wahalifu, watuone kama ndugu, rafiki na watu ambao tunatoa msaada katika mambo ya ardhi. Msiendelee kusema watu wa ardhi ni wale wale, hapana, tunabadilika. Sasa mnawaona sasa hawa wanaenda wapi? Wanabadilika. Sasa tunataka watumishi wetu wawe waadilifu. Hatutasita kuchukua hatua kali kwa watumishi ambao bado watakuwa na mtazamo wa kizamani wa kudhani ardhi ya Tanzania ni mali ya watumishi wa ardhi. Hapana, hii ni mali ya serikali, mali ya wananchi wote. Ardhi ni rasilimali ya taifa. Sisi ni wasimamizi tu, sio mali yetu. Kwa hiyo tuache tabia za kusumbua wateja. Hizi kauli mbiu za faili halionekani, faili imepotea, tumezifuta. Mafaili yetu hayana miguu, hayatembei. Mafaili yetu hayaendi kusalimu ndugu wala jamaa, tutayakuta ofisini. Kwa hiyo ndio ujumbe wetu, mafaili hayatapotea. Ukija kuhudumiwa faili lako litaonekana. Tuko pamoja? Kauli mbiu hiyo, kauli ya faili halionekani, tumeifuta kuanzia leo, kwa sababu mafaili hayana miguu, sisi tunayotembeza, kwa hiyo tunajua yako wapi.
Mheshimiwa Waziri, katika utolewaji wa hati kuna baadhi ya changamoto kidogo zimejitokeza. Kwanza ni kuna baadhi ya wetu wanapata hati katika baadhi ya maeneo wanaenda kuziba barabara, na hususan katika maeneo haya Mheshimiwa Waziri, tunapata changamoto maeneo ambayo yalikuwa hayajapimwa. Sasa anapatikana mtu anaunganisha viwanja viwili vitatu ambavyo amevinunua, vinaenda kufunga barabara ambayo iliyokuwepo ambayo inatumika kwa jamii ile. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Waziri, kuna ile fomu ambayo inatakiwa ithibitishwe na majirani. Sisi wana Dar es Salaam tulikuwa tunaomba ile fomu izingatie kweli kupitishwa katika ngazi husika.
Mheshimiwa Waziri, huduma zitakazotolewa kubwa ni elimu na hususan inayohusu masuala ya haki za kumiliki ardhi kwa wanawake, lakini vile vile ushauri kwa mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya ardhi, na pia tutatoa hati miliki kwa wale wote ambao wamekamilisha taratibu za kumilikishwa, lakini vile vile na huduma nyingine zikiwemo kuhuisha miliki, masuala ya transfer na huduma mbalimbali.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.